My name is Naikwan, new actor from Zambia.
Mashina yandi ni Nebo Memory Banda.
Mpenzi mtazamaji wa Jumba la Sinema, hili ni Jumba la Sinema ambalo linakujia hapo kiganjani kwako. Na nao niko Zambia, kama unavyoona niko Nakonde. Nitapiga stori na waigizaji kibao sana ambao wanapatikana katika hili eneo, ila utanisamehe kidogo kwa sababu nitakuwa na mkalimani, ili mradi tu ahakikishe kuwa anakuwekea wewe mambo sawa sana. Mimi naitwa Kindingo Master, ni paka mwenye malengo ambaye si mlipanya mwenye mimba. Nadhaminiwa na Trisha Quality, ni wauzaji wa vifaa bora na original kabisa. Wanapatikana pale Mbeya Uhindini, mkabala kabisa na TRA. E bwana, twende tukaungane na waigizaji wanaopatikana katika kitaa hichi. Nimemfuata mtu mmoja tu ili mradi tuhakikishe kuwa tunafanya mambo poa na mambo yanaendelea sawa. Hili ni Jumba la Sinema. Kuwa wa kwanza kucomment, kulike na kusubscribe. Hello, follow me. Nimekwambia niko Nakonde, Zambia. Tumesafiri na kameramani wangu Cloud Care Filman kuhakikisha tunafika hapa kujua mienendo ya tasnia ya filamu katika nchi za wenzetu, vitu gani wanavifanya, vitu gani wanazingatia na vipi wao kuhusiana na masoko yakoje. Nilinyosha miguu yangu na nikalipa fedha zangu zenye mchanganyiko wa nchi mbili, nikihakikisha nafika eneo husika. Jamani, mlishani
Bwino shani.
mtu wangu mwenyeji aliyefanya mimi nitie maguu hapa ni huyo hapa. Mambo vipi?
Fresh bro, unakuaje?
Uko poa?
Niko poa sana.
Mambo yanakwenda?
Mungu mwema.
Hii ni surprise, ulitegemea nakuja leo?
Cha kwanza kabisa nashukuru kwa sababu umekuja kwa muda mwafaka. Yes. Karibu sana. So, karibu sana.
Naomba uwashikie maiki, mimi hawa niwafahamu kwa sababu naamini kabisa Kiswahili hapa ndapigwa chenga.
Okay, mimi unajua kwamba anasema kwamba mwanamke ndo Yes.
Ladies first.
Sasa na mwanamke kwanza.
Welcome, karibu karibu.
Yes.
Asante.
Majina yako?
Mimi majina yangu nimeitwa Memory Banda.
Memory Banda.
Yeah.
Wow, ni mwigizaji.
Mimi mwimbaji.
Ehe.
Mimi Mwigizaji.
mwigizaji. La pili actress. Say actress basi.
Hiyo lugha ya Tanzania kabisa.
Yeah. Nipe bwino hetre.
Ine nebo Kemba. Ndachitako na act ama films mukwai.
Anasemaje?
Huyu anasema ni mwimbaji wa gospel, ni nyimbo za Injili, alafu pia ni mwigizaji wa filamu.
Ni mwigizaji wa filamu.
Yes.
Changamoto mnazokumbana nazo nyie mabinti huku kwenye upande wa filamu ni changamoto gani zaidi?
Aleti ni challenge
Ni finshi mushingwana na fyena mkatika hii project ya
Okay.
Ya acting.
Kuno especially kuno kumyesu like ku Nakonde, ama challenges otulesanga yakweba ati abantu balemona kwati fya kwangala. Tabalemona ati ni talent kuti yabatwalako pantanshi. Balemona kwati nakalimo fya kwangala fye filya fya baiche, so you find that abakulu na baiche tafile kwati tafile bapangila sense sana.
Okay. Anasemaje mkalimani?
Anasema hivi, kwa huku upande wa Tanzania, upande wa Zambia huku ambako tupo, na neno sanaa, yani kazi ya sanaa upande wa Zambia iko low sana, yani ipo chini.
wa Zambia,
Ni kwamba watu huwa wanadhani kwenye sanaa ni kitu cha uhuni kinachofanyika na hakuna kitu cha maana ambacho kinaweza kaendelea. Ndio vitu ambavyo tunateseka navyo sisi huku.
Niko na umesema unaitwa nani?
Memory Banda.
Niko na blaza hapa. Mambo vipi? How are you?
I'm okay, how are you, sir?
I'm fine. Majina yako?
Kwa majina naitwa Mlenga Matthews. Yeah, mimi ni msanii, ni actor, pia ni director.
Wewe kidogo Kiswahili kinaenda.
Kidogo tu.
Utofauti, sogea kidogo kwenye kamera hapa usijinanie. Utofauti wa sanaa ya Tanzania. Kwanza tunataka kujua huku Zambia mnatazama sana filamu za Kitanzania, si ndio?
Ndio.
Ni mwigizaji gani ambaye mnamkubali sana? Tazama video pale.
Mwigizaji kuna yule ambao anaitwa Romy, alafu Romy Jones, alafu kuna yule ambao alikuwa anacheza na Kanumba.
Romy Jones. Kanumba.
Sasa Kanumba ni
marehemu saizi kwetu kule.
Alafu kuna yule mwingine
Wema Sepetu.
Wema Sepetu, alafu na yule rafiki yake na Kanumba yule.
Beni Serengo.
Beni Serengo.
Aha, yule wanamuita Serengo.
Yeah.
Serengo bwana, wanakuulizia sana Zambia kwa sababu wewe ni mwanangu wa damu. Naomba hapa niwe mtu wa kwanza kukuleta. Changamoto ambazo mnakumbana nazo huku kwenye filamu ni nini?
Changamoto kama hivi hivi ambavyo alisema dada kwamba watu wengi wanafikiri kama tunatania tukiwa kwenye nani location. Alafu pia kingine ni kile ambacho tunapata changamoto sana kwa kutafuta hizi nani location zile. Ukiingia kwenye location, sisi watu wameshaharibu ile nani jina la usanii, la filamu. Wale watu wataanza kusema au maybe labda ni wahuni au ni nini, kumbe kitu ambacho mnafanya pale ni kitu cha
maana.
Unaona?
Okay. Niki,
Bro.
Mimi nimekufuata wewe nikitegemea kwamba wewe ni Mtanzania na unafanya kazi huku Zambia.
Ndio.
Na ametoka kutuambia ndugu yangu Matthew, Ametoka kutuambia kwamba kuomba location watu wa huku wanajua sanaa ni uhuni.
Yes.
So wewe umekuja kutengeneza imani gani kwenye vichwa vya wananchi wa Zambia?
Yes, ni kitu ambacho kipo kwa sababu na imani kwamba hata Tanzania hicho kitu kipo. Unapoenda kutafuta location especially unapokuwa msanii wa chini. Huwa wanaamini kwamba wewe unachokifanya maybe ni uhuni ama wengine wanahisi kwamba yani hauna kazi ya kufanya, yani kwamba yani kama ni mchezo fulani kucheza. Lakini mimi niwaambie tu kwamba sanaa sio kucheza. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Na ndio maana mtu, okay, walio wengi wanapenda kumuona mtu akifika sehemu, lakini sio wakati anaanza.
Banda, wanawake mnakutana, mnakuwa na mnapitia kwenye changamoto za kutongozwa na madirekta. Utamtafsiria mkalimani huko, mnaishia mnatongozwa na madirekta, mnaifanya sanaa kuwa uhuni nyie wenyewe kabla hamjaipeleka kwa watu. Wewe kama mwanamke unaliongeleaje hili?
Nalanda ukweba ati imwe like mwe banakashi muli industry ya filamu mukumana ni mushingwana ne fintu ifingi sana, like ama directors ukulamifwaya ukupanga limbi nga alefwaya ukubika pa cast, limbi akuchita shani, akweba ati limbi paka ube couple and then elo ningakubika pali ulefwaya ukuba. Nomba kuli imwe ifyo mushingwana na fyena, pali ifi mushingwana na fyena, mulefwaya chibe shani?
Ifyo fyena filasangwa. Nomba chilesangwa ati we mutima, umutima obe. Okay, like in the film industry aini, tufwile ukukwata umutima, ufwile futi ukukwata chilya icho ulefwaisha sana, ichikabililo icho ulekabila ukuba ukuchita chinshi, ulekabila ukuba chinshi, pantu you cannot just be doing something which you don't want it to go somewhere.
Yes.
So you have to have a goal, so to say. So you can have this problem, that problem, this problem, that problem, but you need to have a goal. What is your aim? What are you planning to do? What is your goal? What is your limit? You have to show the people the limit you want to go, you want to reach.
Okay.
Kwa yeye anasema kuwa yeye kwa sababu yeye hapo alipo anapoanza kufanya hii kazi anakuwa anatambua anafanya ni kitu gani, na anataka yeye kama yeye aonyeshe msimamo wake katika vitu ambavyo anavyokutana navyo ambavyo ni vikwazo kwake, ili yeye asimame katika msimamo ule ambao anataka awe katika jamii, itamchukuliaje na itamfanyaje, maana yeye anataka kuwa kama kioo, kila mtu amwangalie yeye. Kwa hiyo yeye vitu hivyo ni kuvipinga ili asimame kwa kile kitu ambacho amekusudia kukifanya katika jamii.
Mkalimani, jitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Josephat Kenneth Skana. Ehe, amashina namuyomfwa kale, ishina lyandi ne nailanda ukweba ati nebo actor. Ni wa pano pene pa Nakonde. Natemwa ukulanda ati ndi wa mu Zambia soko Tanzania. So